Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI. Nikuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo. Kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa, mimi ni Rajab Shaban Batuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi, tuangazie muhtasari wake. SMZ yakirudisha chuo kikongwe cha walimu Nkrumah kikiwa katika mwelekeo mpya. Taasisi za Time to Help ya Uingereza na Ishik ya nchini Tanzania wakishika mkono kituo cha malezi na elimu kwa watoto yatima na wenye mahitaji maalum Ishra kilichopo Chanika jijini Dar es Salaam. Katika habari za kimataifa, Sudani Kusini yakanusha kukubali kuwapokea Wapalestina kutoka Gaza. Naam, mtazamaji, nikukumbushe mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema chuo kikongwe cha ualimu Nkrumah kinarudi tena kwa mwelekeo mpya unaozingatia umahiri na mabadiliko ya ulimwengu kwenye nyanja ya sayansi na teknolojia. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, baada ya kuzindua rasmi chuo cha ualimu Nkrumah kilichopo Mfenesini mkoa Mjini Magharibi, amesema uamuzi wa kurudisha chuo hicho ambacho kilikuwa chimbuko la umahiri wa uandaji wa walimu bora Zanzibar umelenga kuandaa walimu wabobezi, wazalendo na wenye maadili.
Sote tunafahamu kuwa serikali imefanya uwekezaji mkubwa na wa kimkakati katika sekta ya elimu. Hakika uwekezaji huo hauwezi kuleta matokeo bora tunayoyatarajia bila ya kuwa na mipango madhubuti ya kuwaandaa walimu ili kwenda sambamba na mageuzi makubwa tunayoyafanya ya kuimarisha sekta ya elimu na kuandaa nguvu kazi bora ya kuchochea maendeleo ya taifa letu. Chuo hiki tunachokizindua rasmi leo ni sehemu muhimu ya kufanikisha malengo yetu hayo.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema uwepo wa chuo hicho katika eneo la skuli ya kisasa ya Mfenesini ni kwa muda, mpango ukiwa ni kujenga chuo kikubwa na cha kisasa.
Chuo hiki kinaanzia hapa Mfenesini kwa muda. Serikali tayari imeshatenga eneo mahususi la ujenzi wa chuo cha kisasa cha kudumu huko Dole, ambako chuo hiki baadaye kitahamia huko. Ujenzi wa chuo hicho unatarajiwa kufanyika kwa ushirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kupitia shirika lake la maendeleo KOICA. Nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kwa kuendelea kushirikiana na sisi katika sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu.
Mradi huo umegharimu shilingi bilioni 10.9 ukiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 810 kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa.
Hichi kitajikita zaidi katika elimu ya kidijitali ambapo taaluma ya elimu ya ualimu itachanganywa na teknolojia za kisasa, Mheshimiwa, kama ulivyoona madarasani, ili kuhakikisha walimu wetu wanakuwa wabunifu, wenye ujuzi wa kidijitali na wanaendana na mabadiliko ya haraka yanayotokea katika sekta ya elimu duniani.
Kampasi ya kisasa ya Chuo cha Ualimu Nkrumah itajengwa katika eneo la asili lililoasisiwa mwaka 1924 kule eneo la Dole. Lakini kwa umuhimu wa chuo hichi, kama ripoti mbalimbali za kitaalamu zilivyotaka kirejeshwe Zanzibar chuo cha ualimu, Ukasema ni vyema kwa njia yoyote kile tukianzishe, na imebahatika skuli hii mpya ambayo leo naizindua, tutakuwepo hapa kwa muda. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Awali Rais Dr. Mwinyi alizindua mtaala maalum wa vyuo vya ualimu Zanzibar pamoja na kupokea nishani maalum iliyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa heshima ya kumwenzi aliyekuwa mkuu wa kwanza wa chuo cha ualimu Nkrumah, marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na mtazamaji, tuendelee kusalia katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, na tukiendelea kusalia kisiwani Unguja, 63% ya wanawake wanaofika kujifungua katika hospitali na vituo vya afya visiwani Zanzibar wanakabiliwa na tatizo la upungufu wa damu, huku lishe duni ikitajwa kuwa moja sababu inayopelekea changamoto hiyo.
63% ya kina mama wanaokuja kujifungua katika hospitali yetu wana matatizo ya ukosefu wa damu. Ukosefu wa damu huu unawakumba kina mama, kina baba na watoto kutokana na lishe duni.
Katika kukabiliana na hali hiyo, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui akiwa katika maonesho ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Dole wilaya ya Magharibi A, amehamasisha kilimo cha mboga mboga kuanzia ngazi ya kaya.
Kwa hivyo mfano wa hapa shamba ya mama ni sehemu ndogo ambao kina mama wengi nyumba zao zimezungukwa na sehemu kama hizi ndogo ndogo ambazo kwamba wanaweza kina mama hao kuweza kuzalisha mboga mboga ambazo zikawasaidia sana katika kuongeza damu katika miili yao. Ni moja katika njia ya kuboresha lishe kwa kina mama, kina baba na watoto. Natoa wito kwa Wazanzibari wote kwamba ni uzuri kwamba kila mtu mwenye nyumba yake ambao ana maeneo ya kumzunguka aweze kuweka kitalu kama hichi ambacho atapandisha miti ya mboga mboga kama hivi tunaona hapa.
Katika maonesho hayo, Waziri Mazrui ametembelea sehemu mbalimbali na kuonesha kuridhishwa na hatua ya kuongezeka kwa idadi ya washiriki ikiwemo taasisi za serikali na zisizo za serikali na kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala mbalimbali ikiwemo lishe.
Nimevutiwa sana na shamba ya mama kama nilivyoona hapa. Nimevutiwa sana na shamba la vipepeo ambao ni moja katika vivutio vya watalii. Kwa hivyo maonesho haya yataweza kushajiisha zaidi wakulima tuzidi kutumia ardhi yetu. Tukiweza kutumia ardhi yetu kwa kutumia utaalamu ambao tumeuona hapa leo katika mabanda mbalimbali ya kilimo, tunaweza kufuga samaki, kuku, ng'ombe, mbuzi, tukaweza kulisa mboga mboga pamoja na matunda ambayo yote haya yakawa ni moja katika vivutio vya watalii nchini. Kwa hivyo naamini kwamba wale wote ambao wamekuja katika mabanda haya maonyesho wataona umuhimu wa Nane Nane kwamba ni pahala pa kujifunza.
Shukrani sana Hilal Sefriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja. Mtazamaji, tunarejea Tanzania bara na tunaelekea jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Time to Help ya nchini Uingereza kwa mashirikiano na taasisi ya Ishik Medical Education ya hapa nchini Tanzania wamekabidhi bweni lenye uwezo wa kulala watoto takriban 80 kwa kituo cha malezi na elimu ya dini Ishra kilichopo Chanika jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam inasomwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Ujenzi wa bweni uliokwenda sambamba na uchimbaji wa kisima cha maji kwa wanafunzi wanaolelewa katika kituo hicho umetokana na adha na changamoto wanazopitia watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu waliopo kituoni hapo.
Vijana walikuwa wengi, wamejikusanya sehemu moja, walikuwa nalala kwa shida. Kwa mazingira alikuwa hayakuwa mazuri kwao, wao kuweza kuwepo hapa na kupata elimu yao vizuri. Kwa hiyo kutokana na hilo, sisi taasisi ya Ishik Medical and Educational Foundation tukishirikiana na Time to Help UK tuweza kuchangia na kuweza kujenga jengo hili, lakini vile vile tuweza kuchimba kisima kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi hawa kupata mazingira mazuri ili waweze kupata elimu yao vizuri.
Sisi pamoja na wadau wetu mbalimbali tunafanya miradi hii ya kijamii, hii ya ukarabati wa vituo hivi, lakini pia tunakarabati maabara na kujenga library za kisasa kwenye mashule ya serikali. Tunachimba visima kwenye maeneo mbalimbali yenye uhitaji. Mpaka tunaongea hii leo tumechimba visima zaidi ya 900. Target ni kufikia mpaka mwisho wa mwaka visima 2000 maeneo mbalimbali ya Tanzania hapa.
Mkurugenzi wa idara ya misaada Ishki Bakchan amesema taasisi hiyo itaendelea kushirikiana na wafadhili mbalimbali kusaidia jamii yenye uhitaji hapa nchini.
Yes, our main duty is as an Ishik charity to find donors from outside and to find the people who are really needing in Tanzania and connect them and to, in collaboration, to work together.
Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kutafuta wafadhili mbalimbali kutoka nje, lakini vile vile kuangalia mazingira ambayo ni magumu ndani ya Tanzania ili kuweza kushirikiana na kuweza kutatua matatizo ambayo yanajitokeza hapa ndani.
Kwa upande wake, mlezi wa kituo cha watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu Ishra Abubakar Ahmad amesema ujenzi wa bweni pamoja na kisima kilichochimbiwa ni msaada mkubwa kwao.
Tukio ambalo kwamba tulikuwa tunalisubiri kwa hamu muda mrefu. Baada ya kupita vijana wetu hapa walikuwa wanaishi kwenye mazingira wao wenyewe ndio wanajua na sisi ndio tulikuwa tunayahisi yale mazingira, lakini tunashukuru Mungu kutuletea wafadhili kama hawa, wakaweza kuona shida inawapata watoto na kuwagusa, wakaamua kututengenezea na kutujengea bweni kama hili. Alhamdulillah, na kila alotoa mchango kwa namna yoyote, Mungu ampe kila la kheri kwa kadri ya nia yake.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tunatoka jiji hilo na moja kwa moja tunaelekea kanda ya magharibi kutoka huko mkoani Tabora. Wananchi wa kijiji cha Igulumbi wilaya ya Igunga mkoani Tabora wameanza kupata hati za umiliki wa ardhi baada ya kukamilika kwa mradi wa urasimishaji wa makazi kwa viwanja 334, hatua inayotazamwa kuwa ni mwanzo wa kufungua fursa nyingine za kiuchumi. Kutoka mkoani Tabora, Saidi Kapalila anatujuza zaidi.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Igurubi baada ya kupokea hatimiliki zao, mbali na kuishukuru serikali, wananchi wengine kufuatia mchakato wa kupata hatimiliki ili kuepukana na adha mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi.
Namshukuru sana Rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusogezea huduma hii hapa hapa. Hatujahangaika, tumepata hati zetu kwa wakati.
Nitoe tu wito kwa watu ambao bado hawajaanza process na mchakato wafuatilie taratibu hizi na hati zinatoka, ni kweli zinatoka. Mimi hati zangu nimepokea leo.
Mimi kitu ambacho nakiomba tu ni kupewa elimu sana wakazi na wale wanaofanya kazi kwenye Wizara ya Ardhi, wajaribu tu kuwa wanashuka wanafuata kuja kuwaelimisha hawa wananchi huku, ili kusudi waweze kuwa na uelewa mzuri ili waweze kujipatia hati miliki zao.
Kwenda Tabora ilikuwa gharama. Mfano kama mimi na gari langu, ina maana hapo ningegharamika kuweka mafuta mpaka Tabora kurudi hapa, ni ingekuwa gharama kubwa sana. Lakini kwa leo hati yangu nimeipata hapa hapa bila gharama yoyote, nachukua hati yangu naendelea na shughuli zangu.
Afisa maendeleo ya ardhi wilaya ya Igunga Jasper Tito amesema wataendelea na utaratibu wa kuwasogezea huduma wananchi ili kurahisisha upatikanaji wa hatimiliki hizo.
Jukumu letu kubwa baada ya urasimishaji makazi sisi ni kuwafuata wananchi kuweza kuwapa huduma huko walipo, kwa sababu kutoka Igunga mpaka hapa Igurubi ni kilomita 52. Sasa kumsumbua mwananchi kusafiri umbali mrefu kutoka huko alipo mpaka ofisini kwetu, tunaona sio jambo la heri, na hivyo kama Mheshimiwa Waziri anavyosisitiza, tufanye kliniki nyingi ambazo zitasaidia kufikisha huduma kwa wananchi, lakini pia na kutoa elimu ili watu wahamasike waweze kulipa kodi ya pango la ardhi, lakini waimarishe miliki zao.
Kwa upande wake, msajili msaidizi wa hati mkoa wa Tabora Emili Masoga amesema hatua hiyo ya ugawaji wa hatimiliki pamoja na mambo mengine inakwenda kukabiliana na migogoro ya ardhi.
Moja kati ya kitu ambacho kinatupunguzia migogoro ni uwepo wa hatimiliki. Lakini pia hatimiliki haina kazi hiyo peke yake. Hatimiliki ni dhamana kwa mwananchi. Mwananchi anaweza kutumia hati yake kwa ajili ya kujiendeleza kibiashara, akapata mkopo na akapata vitu vingi kupitia hati yake. Kwa kweli, kwanza nishukuru serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupendelea Wizara ya Ardhi, kwa kutupatia vifaa vya kutosha, kutuletea miradi mikubwa kama ambavyo nilisema kule. Sasa hivi tupo katika mfumo wa analojia, especially katika mkoa wetu wa Tabora bado hatujaingia katika mfumo wa electronic kwa mkoa mzima, lakini tumeanza na Nzega, mtaa wa uwanja wa ndege, tunatoa hati kidigitali.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalira, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko tunaendelea kusalia kanda magharibi, tukitoka mkoani Tabora tunaelekea mkoani Katavi. Kufikiwa kwa nishati ya umeme kwa wakazi wa kijiji cha Mapili wilaya ya Mlele mkoani Katavi kumerahisisha maisha ya wakazi wa kijiji hicho, ikiwa ni pamoja na kujiingizia kipato kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hii hapa ni taarifa kamili.
Mwanzo tulitumia majenereta. Majenereta yalikuwa yanatusumbua kwa hali ya juu, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alituona, rais wetu akatuona, akatuletea umeme mpaka vijijini. Nilikuwa nafanya kazi peke yangu, saizi na vijana wa kutosha, tunafanya kazi.
Kabla umeme hujafika mahali hapa kijijini, tulikuwa tunalazimika kutoa mageti huku kupeleka Inyonga. Kwa saizi kila kitu kimekuwa very simple.
Hao ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mapili wilaya ya Mlele mkoani Katavi wakisimulia hali ilivyokuwa miaka ya nyuma kabla ya kufikiwa na nishati ya umeme kijijini hapo. Lakini kwa sasa maisha ya wananchi hao yamebadilika baada ya serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA kukamilisha mradi wa kufikisha umeme katika vijiji vyote 49 vya wilaya ya Mlele.
Mambo mengine zamani kipindi hicho tulikuwaga watu tunapata shida kutwanga, tunatumia nguvu nyingi, lakini kwa sasa hivi tumerahisisha mambo. Tunashukuru umeme, saa hizi mambo yote yamekwenda shwari. Nataka tu mtu kula chakula, unachukua mahindi yako unaenda mashineni, unasaga, unaacha umeinjika sufuria lako, unatoka mashineni, wewe ni kupika tu na kusonga na kula.
Tunashukuru sana huduma hii baada ya serikali yetu kutufikishia hapa kijijini. Sasa hivi ingalau tunaishi kwa amani, usiku unapata huduma ya mwanga. Sasa tuna uwezo wa kuona kupata huduma ya kuangalia TV muda wote. Kwa kweli maisha yanaendelea kuboreka. Watu tunaanza kujipanga sasa kuona namna gani tunaweza kubuni miradi mbalimbali ambayo inahitaji nishati ya umeme.
Imenipa wepesi wa kuongoza kupitia huu mradi wa REA, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawana kazi, sasa naona wana kazi, wanaendelea kujipatia vipato vidogo vidogo, wamejiajiri wao wenyewe.
Akizungumza hali ya usambazaji umeme mkoani Katavi, msimamizi wa mradi wa REA mkoani humo Mhandisi Gilbert Furia amesema tayari vijiji vyote 49 katika wilaya ya Mlele vina huduma ya umeme na kazi inayoendelea sasa ni kusambaza umeme katika vitongoji ambavyo havijafikiwa.
REA wamesambaza umeme katika vitongoji 176 kati ya vitongoji 251 vinavyopatikana katika wilaya ya Mlele, na vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme mpaka sasa hivi ni vitongoji 75, ambavyo kati ya hivyo vitongoji 65 vinatarajiwa kupatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji awamu ya pili B unaotarajia kuanza hivi karibuni, na vitongoji vingine 10 vitapatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji unaojulikana kwa F2A ambao unaendelea katika utekelezaji.
Naam, asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Na sasa mtazamaji, tunaelekea mkoani Tanga. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Balozi Mhandisi Aisha Amur amemtaka meneja wa kivuko cha MV Tanga kinachotoa huduma kati ya Pangani na Bweni mkoani Tanga kuhakikisha anawasilisha taarifa ya utendaji kazi wa kivuko hicho kila siku kufuatia malalamiko ya wananchi kukosa huduma bila kupewa sababu zinazokwamisha utoaji wa huduma kwa kivuko hicho. Taarifa kamili anasimulia Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Ametoa maelekezo hayo baada ya kutembelea kivuko hicho na kueleza kupokea taarifa za hitilafu za kivuko hicho mara kwa mara, huku wananchi wakilalamikia kukosa taarifa ya kusitishwa kwa huduma.
Omba taarifa ya kwako nitakayopata usinirefai kwa manager. Nikiomba taarifa kwa manager asinirefai, yani uwe uko equipped. Taarifa zote ziko hapa kila siku. Lakini taarifa nazozitaka kuzipata sasa, nataka kivuko kimefanya kazi trip ngapi kwa siku mpaka kinaposimama. Yaani kwa jana yake, so nanipa leo saa 3. Kwa jana kuanzia sasa kilipoanza kazi mpaka usiku kiliposimama kimefanya trip ngapi? Na hizo trip ndio zenyewe kwa zinazotakiwa kwa siku. Na kama trip zimepungua, sababu ni nini?
Aidha, Balozi Mhandisi Aisha amemtaka meneja wa TAMESA kanda mashariki na kusini kupiga kambi mkoani Tanga kutatua changamoto hiyo inayowakabili wananchi ambao wanalazimika kutumia kivuko hicho kutokana na ujenzi wa daraja la Pangani unaoendelea.
Mkuu wa kanda ya mashariki na kusini, si ndio?
Atapiga kambi hapa, yani ahamishie sasa ofisi zake ziwe hapa Tanga mpaka siku daraja linakamilika, daraja la Pangani. Ikionekana sasa na nyinyi ni tatizo la kusababisha hasara kule kwenye daraja kuchelewa, ina maana sisi inabidi TEMESA tuwachukulie hatua. Kila mtu nione role yake, kuanzia mkuu wa kivuko, meneja wa mkoa na meneja wa kanda, na mwisho bosi wenu kule mtendaji mkuu wa TEMESA. Sasa hapo tujue ni nani mwenye tatizo. Lakini kitendo cha kusikia kila siku kivuko kimekufa, sijui leo kimesimama masaa mawili, alafu sababu hazina kichwa wala miguu, zinatuchafua, zinaichafua serikali, zinaleta malalamishi, zinasababisha watu wakose hata kuplan. Yaani mwananchi huko hawezi kujua leo kesho nitaweza kufika upande wa pili.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Hilal Sefuriami, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napo zako kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kwa nami ndani ya Kapu la Habari na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Wizara ya mashauri ya kigeni ya Sudan Kusini imekanusha ripoti zinazosema kwamba imefanya mazungumzo na Israel kuhusu suala la kuwapokea Wapalestina kutoka eneo la Gaza iliyokumbwa na vita. Taarifa ya Wizara ya mashauri ya kigeni ya Sudan Kusini imeyataja madai hayo kuwa hayana misingi na hayakisi msimamo rasmi au sera ya serikali ya Juba. Hata hivyo, Wizara ya mambo ya nje ya Sudan Kusini imekiri kumpokea naibu waziri wa mambo ya nje wa Israel Sharel Haski aliyezuru Juba siku ya Jumatano na kusema kwamba ziara hiyo ililenga kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo mbili. Awali, chombo kimoja cha habari cha lugha Kihibrania kilitangaza kuwa huku mashambulizi na vita katika ukanda wa Gaza vikiendelea, Israel inafanya mazungumzo na Sudan Kusini, Indonesia, Libya na Ethiopia na nchi nyingine kadhaa za Kiafrika ili kuwapokea wakazi wa ukanda wa Gaza. Ikinukuu ripoti ya shirika la habari la Associated Press, chombo hicho cha habari cha lugha ya Kihibrania kilisema kuwa vyanzo sita tofauti vimethibitisha kuwa mazungumzo kati ya Israel na Sudan Kusini yanaendelea, lakini kiwango cha hatua iliyopigwa katika suala hilo bado hakijabainika. Kwingineko, Uturuki na Syria zimetia saini mkataba wa ushirikiano huku ulinzi wa Ankara ikitoa onyo kwa wapiganaji wa kikundi wanaoungwa mkono na Marekani kaskazini mwa Syria kuacha shughuli zinazotishia usalama wake. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Uturuki iliyochapishwa kwenye tovuti yake, mkataba huo unajumuisha mafunzo ya pamoja na ushauri bila ya kutoa maelezo kamili. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari uliofanyika Ankara, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alitoa wito kwa wanamgambo wa kikundi cha YPG kuondoa uwepo wao kama tishio kwa Uturuki na eneo zima. Wakati hayo yakijiri, tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu Syria imeitaka serikali ya mpito kuongeza juhudi zake za kuhakikisha uwajibikaji, ikisisitiza kuwa kiwango kikubwa cha ukatili kilichoshuhudiwa kinastahili hatua Madhubuti. Na tukitamatisha habari za kimataifa, serikali ya Brazil imezindua mpango wa kuyaunga mkono makampuni ya ndani yaliyoathiriwa na ushuru wa asilimia 50 uliotangazwa na Rais Donald Trump kwa bidhaa kadhaa za nchi hiyo. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameeleza mpango huo wa kifedha wenye thamani ya dola bilioni 5.5 kama hatua ya kwanza ya kusaidia wauzaji bidhaa wa ndani. Kiongozi huyo wa mrengo wa kushoto ambaye ushawishi wake umepanda tangu ushuru dhidi ya nchi yake kutangazwa, kwa mara nyingine alisema yeye na Trump hawajawahi kuzungumza na kudai rais huyo wa Marekani hataki kufanya mazungumzo. Mpango huo unatoa muda zaidi wa ulipaji kodi kwa kampuni zinazoathirika na ushuru wa Marekani, kutoa mikopo kwa makampuni madogo na ya kati hadi mwisho wa mwaka 2026 na bima kwa bidhaa ambazo tayari zimeagizwa. Awali Trump alimtaka Rais Luiz da Silva kumwondolea kifungo aliyekuwa rais wa Brazil kutokana na kile alichokiita ni kutaka kufanya mapinduzi kwa serikali baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu. Baada ya nchi ya Brazil kubaki katika msimamo wake, Trump aliamua kuiwekea vikwazo vya kiuchumi ikiwemo ushuru wa asilimia 50 kwa wafanyabiashara wa ndani ya Brazil. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa yale ambayo umetusimulia na kutuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. SMZ yakirudisha chuo kikongwe cha walimu Nkrumah kikiwa katika mwelekeo mpya. Taasisi za Time to Help ya Uingereza na Ishik ya nchini Tanzania wakishika mkono kituo cha malezi na elimu kwa watoto yatima na wenye mahitaji maalum Ishra kilichopo Chanika jijini Dar es Salaam. Katika habari za kimataifa, Sudani Kusini yakanusha kukubali kuwapokea Wapalestina kutoka Gaza. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Hadi siku na wakati mwingine tena, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo, ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu iendelee katika maeneo mengi ya nchi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kitarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, kufuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Mifumo ya upepo inatuonyesha kwa siku ya kesho upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani, huku upepo huo katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi ukiwa na ukivuma ukitoka katika maeneo ya baharini kuleta unyevu wa kutosha katika maeneo ya pwani kaskazini, hali inayopelekea kuwa na viashiria vya mvua katika maeneo hayo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na mkoa wa Mara. Haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ili hali upande wa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Dodoma kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mkoa wa Mwanza tunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Hali kadhalika kwa mkoa wa Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Nikushukuru kwa usikivu wako na nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.